Yes, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha sana katika saa ya Krismasi. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Wewe ni nuru toka mbinguni, wewe ni ngome ya uzima, uwe nami niwe nawe siku zote za maisha yangu. Nimeliandika moyoni mwangu jina kuu kuliko yote, Krismasi nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Mungu, asante kwa wakati huu. Asante kwa kutupa kulitafakari neno lako, kumpokea aliye nabii wako na kuzitafakari kazi zake, ili katika kazi zake tupokee kuumbika upya ndani ya uumba wako, katika jina la Krismasi. Heri ya Krismasi. Karibuni sana katika saa ya Krismasi, na siku ya leo tunaenda moja kwa moja katika kutafakari katika kuzitafakari kazi za nabii mwema wa Mungu. Tunafahamu tuna manabii wengi waliowahi kutumwa duniani kwa kazi mbalimbali, na katika Mungu manabii wote wanahuishwa kuwa nabii mwema wa Mungu. Na tuliwahi kutafakari kwa pamoja tukasema nabii mwema wa Mungu ni moyo wa Mungu ukiwa katika utendaji. Moyo wa Mungu unaposhushwa na Mungu kuwa katika utendaji, unapewa kuwa katika umbo la unapewa mwili ambao utakuwa ndani yake ili uweze kuzitenda kazi za Mungu kwetu sisi watu na kwa viumbe wote. Sasa leo tunaenda moja kwa moja kuangalia kazi za nabii mwema wa Mungu ni zipi. Kazi namba moja ya nabii wa Mungu kweli, popote anapokuwa anafanya kazi ya kuwapatanisha watu wote na viumbe wote wa Mungu. Mungu anapomtuma nabii wake duniani, maana yake anawaona watu wamepoteza upatano naye, anawaona watu wamepoteza muunganiko naye, anawaona watu wanashindwa kumpokea, anawaona watu wanashindwa kuyapokea maisha ambayo ameyaachilia kwa ajili yao. Anawaona viumbe wamepoteza mahusiano na mawasiliano na yeye. Kwa hiyo ili aweze kuwarejesha viumbe katika kumsikia yeye, katika kuwa na mahusiano mema na mawasiliano mema na yeye, anamshusha nabii wake duniani ili aweze kuwapatanisha watu waliopoteza mawasiliano na mahusiano na Mungu waweze kupatana na Mungu ili mahusiano na mawasiliano kati yao na Mungu yaweze kurejea. Lakini tunaona pia nabii wa Mungu anafanya kazi ya kuwapatanisha viumbe wote wa Mungu na Mungu. Watu wengi wamekuwa wakidhani nabii wa Mungu anapokuja duniani anakuja kwa ajili ya watu peke yake.
Lakini kuanzia leo, mwana wa Mungu, ubarikiwe kujua ya kuwa nabii mwema wa Mungu anawapatanisha viumbe wote. Anapatanisha mimea na Mungu, anapatanisha wanyama na Mungu, anapatanisha ndege na Mungu, anapatanisha samaki na Mungu, anapatanisha viumbe wote wenye mwili unaoonekana na kushikika, hata na wale wasio na mwili unaoonekana na kushikika. Wapo viumbe ambao wapo katika roho tu, anafanya kazi ya kuwapatanisha na Mungu. Huyo hasa ndiye nabii mwema wa Mungu. Kazi nyingine ya pili ya nabii mwema wa Mungu ni ipi? Kazi ya nabii mwema wa Mungu ni analipokeza neno la Mungu kwa watu wote na viumbe wote. Popote utakapokuwa na yeyote unayekutana naye akiwa nabii akakwambia mimi ni nabii wa Mungu, cha kwanza upime kwa kuangalia, je, analikupokeza neno la Mungu? Kama nabii wa Mungu hawezi, kama nabii hawezi kukupokeza neno la Mungu, maana yake huyo si nabii mwema wa Mungu. Nabii mwema wa Mungu anakupokeza neno la Mungu, kwa maana yeye mwenyewe anashushwa na Mungu akiwa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anapomtuma nabii wake, maana yake analiona neno lake likiwa limepungua ndani ya miili ya watu, analiona neno lake likiwa limepungua ndani ya mioyo ya watu, analiona neno lake likiwa limepungua ndani ya roho wa watu. Na anapoyaona yote haya, anamshusha nabii wake ili aje kulipokeza neno lake kwenye miili ya watu wote, alipokeze neno lake kwenye mioyo ya watu wote, alipokeze neno lake kwenye roho wa watu wote, na kwa ujumla watu wote waweze kulipokea neno lake. Lakini nabii wa Mungu analipokeza neno lake pia kwa viumbe wote. Viumbe wanapokuwa wamepoteza neno la Mungu ndani yao, wanapokuwa wamepoteza neno la Mungu kwenye maisha yao, maana yake wanakuwa wamepoteza yale maisha ambayo Mungu aliwabarikia kuyaishi. Wanakuwa wamepoteza ule ufalme wa Mungu ambao alikuwa amewabarikia. Na watu au viumbe wanapopoteza neno la Mungu ndani yao, maana yake wanaanza kutenda maovu, wanaanza kutokumtii Mungu, wanaanza kusema uongo, wanaanza kuuana, wanaanza kupoteza sifa za kuwa na ule wema wa Mungu na mema ya Mungu kutendeka kutokea pao. Na tukiangalia tupo kwenye maisha duniani ambayo watu wanatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu kwa sababu neno la Mungu ndani yao alipo. Na tukiangalia toka dunia imeumbwa na toka Mungu amemuumba mtu, amekuwa akimtuma nabii wake katika majira tofauti tofauti. Na katika kila majira ambayo Mungu amemtuma nabii wake, tunaweza kuona kwamba amemtuma nabii wake kwenye majira ambayo watu wamepoteza wema wa Mungu ndani yao, watu wamepoteza neno la Mungu ndani yao. Kazi nyingine ya nabii wa Mungu ni ipi? Nabii wa Mungu anatupokeza hekima ya Mungu na utashi wa Mungu. Tunafahamu ndani ya hekima ya Mungu kuna maarifa ya Mungu. Kwa hiyo nabii anatupokeza maarifa ya Mungu ili tunapokuwa na maarifa ya Mungu tuweze kutenda yote anayotuagiza Mungu kwa maarifa yake. Nabii wa Mungu anatupokeza utambuzi wa Mungu. Utambuzi wa Mungu unapokuwa ndani yetu, maana yake tunaweza kuyatambua yote na kuvitambua vyote hivyo ambavyo Mungu anavitambua. Maana yake kama tunakutana na kiumbe yoyote, tunamtambua huyo kiumbe hivyo ambavyo Mungu anamtambua kwa utambuzi wa Mungu. Lakini katika hekima ya Mungu pia tunapokea ufahamu wa Mungu au ufahamu wa mbinguni. Mungu anapotupokeza nabii wake atupokeze hekima yake, maana yake anatupokeza ufahamu wa Mungu. Lakini tunaona pia kwamba Mungu anapotupokeza nabii wake atupokeze hekima yake, ndani ya hekima yake anatupokeza upeo wake.
Kwa hiyo tunapoipokea hekima ya Mungu kupitia nabii wa Mungu, maana yake tunaupokea upeo wa mbinguni. Tunaupokea upeo wa mbinguni. Na upeo wa mbinguni unatuwezesha kuyatenda yote kwa upeo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, popote unapomuona nabii wa Mungu, ujue anatupokeza upeo wa Mungu. Na anapotupokeza upeo wa Mungu, maana yake anatufunulia ukurasa mpya wa maisha yetu. Nabii wa Mungu anatupokeza utashi wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake Mungu anamtuma nabii wake ili atupokeze kibali chake, ili atupokeze nguvu yake na uweza wake, ili atupokeze stahilisho lake linalotuwezesha sisi tunaokuwa huru tuweze kulitenda lile kusudio la Mungu ambalo ametubarikia. Lakini tunaona kazi nyingine ya nabii wa Mungu. Nabii mwema wa Mungu anatufunulia siri za Mungu ambazo hazikuwahi kuwapo kabla ya ujio wake. Tunafahamu nabii mwema wa Mungu always anakuwa yupo mbinguni, anakuwa anaishi mbinguni na Mungu. Na Mungu anapotaka kumtuma duniani kwa kazi, maana yake zipo siri ambazo Mungu amekusudia atufunulie kwenye majira hayo ili zitufae kwa ajili ya majira hayo na kwa ajili ya kazi za majira hayo na majira ya vizazi vinavyokuja baada ya hapo. Kwa hiyo tukiangalia wakati anakuja Yesu, zipo siri za Mungu anazotufunulia. Wakati anakuja mtume, ziko siri za Mungu anazotufunulia. Wakati amekuja Elia, zipo siri za Mungu anazotufunulia na wengineo wengi. Na hata sasa anapokuja Nabii Christ Masia, maanake zipo siri nyingi za Mungu ambazo Mungu amekusudia tuzipate. Sasa ili tuzipate hizo siri, Mungu anaziachilia kwetu kupitia nabii wake. Na nabii wa Mungu anapokuja anatufundisha mambo ambayo ni ya Mungu kweli na yalikuwepo kweli, ila hayakuwahi kujulikana kwa watu wala kwa viumbe wa duniani, kwa sababu hazikuwa au hapakuwa na wa kuzifunua kwao. Ila tunapompokea nabii wa Mungu, anatufunulia siri za Mungu ambazo hatukuwahi kuzijua hapo kabla. Na kwa sababu ya kutufunulia siri nyingi za Mungu, maana yake kupitia siri za Mungu tunapokea ujuzi mpya, tunapokea njia mpya ya kumwendea Mungu, tunapokea namna mpya ya kumwendea Mungu, tunatolewa kwenye mazoea, tunawekwa kwenye mpangilio wa Mungu ambao Mungu amekusudia tuwe kwao. Kazi nyingine ya nabii wa Mungu, tunasema nabii anaishusha nguvu ya Mungu, nabii anaushusha uweza wa Mungu kwa watu wote na viumbe wote. Popote unapomuona nabii wa Mungu, ni lazima ujue nabii wa Mungu ana kazi ya kukupokeza wewe nguvu ya Mungu na kukupokeza uweza wa Mungu ili uweze kutenda kazi za Mungu. Tunaona wakati wa Yesu, Yesu aliposhuka duniani kushushwa na Mungu, aliwaandaa mitume wake, kisha akawapokeza nguvu ya Mungu na akawapokeza uweza wa Mungu. Hivyo ambavyo aliupokea au aliushusha kutoka kwa Mungu, hivyo alivyopokezwa na Mungu na akauweka kwao. Na tunaona alipouweka ndani ya mitume, tunaona mitume waliweza kutenda kazi kubwa ya Mungu. Kwa hiyo hata leo tunapokutana na yeyote anayesema mimi ni nabii wa Mungu, maana yake kwanza lazima tumuone anaishusha nguvu ya Mungu na kuipokeza kwa watu waliopake, ili hao watu waliopake wanapoipokea waweze kutenda kwa hiyo nguvu ya Mungu ambayo imeshuka kutoka kwa Mungu kupitia nabii aliyepao. Lakini tunaona pia kazi nyingine ya nabii wa Mungu ni anawarejesha watu na viumbe wote katika kusudi la kuumbwa kwao. Mungu anapokuwa anamuumba mtu, kila mtu aliumbwa na Mungu amepokezwa kusudio au amepokezwa kile ambacho anatakiwa kukitenda anapokuwa duniani. Na kama kila mtu amepokezwa kazi au kusudio na Mungu ambalo anatakiwa kulitenda akiwa duniani, maana yake watu wanapopoteza utii na usikivu, watu wanapopoteza mawasiliano na mahusiano na Mungu, watu wanapopoteza utawala wa neno la Mungu ndani yao, Maana yake wanatolewa nje ya kusudi la kuumbwa kwao. Wapo ambao wanatoka kwa sababu ya wao wenyewe na uzembe wao, lakini wapo ambao wanatoka kwa kutenguliwa misingi ya utendaji wao na waovu. Ndio maana tunaona leo hii duniani mtu aliumbwa na Mungu, ametumwa duniani na Mungu kuwa daktari mzuri, lakini watesi na waovu wanatumia nguvu za giza, wanatumia nguvu za kichawi kuweza kumtengua katika lile kusudi lake alilotumwa na Mungu la kuwa daktari. Na mwisho wa siku anajikuta anaishi maisha yake duniani mpaka anamaliza, anaondoka, hajatimiza kazi ya kuwaponya watu hivyo ambavyo Mungu alimpa. Lakini mtu huyu ikiwa anakutana na nabii wa Mungu kabla ya kufa kwake, akiwa bado yu hai duniani, basi nabii wa Mungu atamtoa katika njia ambazo yupo ambazo sio zake, atamweka katika kusudi au njia ambayo Mungu amemuumbia. Na mtu huyu anapokuwa katika njia hiyo anaanza kutenda, tunaona anaanza kuwa na mafanikio makubwa na ya viwango vya juu sana. Area Christ Masia. Area Christ Masia. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya nabii mwema wa Mungu. Na kazi nyingine ya nabii mwema wa Mungu ni nabii anaipatanisha dunia na mbingu. Nabii anaipatanisha dunia na mbingu kwa namna ambayo Mungu amempa. Na tunaweza kuona, tunaweza kushuhudia kwamba hakuna majira ambayo nabii wa Mungu kweli ameshuka duniani kwa ajili ya kazi za Mungu na akaanza kuzifanya kazi za Mungu wakati watu duniani wakiwa kwenye amani, watu wakiwa kwenye kula na kushiba, watu wakiwa wanatenda kila kitu vizuri. Hapo nabii wa Mungu hajawahi kuja, hajawahi kuonekana. Mara zote tunaona Mungu anamtuma nabii wake duniani pale ambapo magonjwa yamekuwa mengi sana, pale ambapo watu wanalima lakini hawapati mavuno kwa viwango wanavyotakiwa kupata, pale ambapo watu wanaishi maisha ya ndoa, maisha ya familia, lakini amani hakuna, pale ambapo watu wanafanya kazi kwa bidii lakini mafanikio hayaonekani, pale ambapo vyanzo vya maji duniani vinaonekana kukauka, pale ambapo hali ya hewa inaonekana kuwa ngumu duniani, pale ambapo mazingira yanayochochea uhai na maisha mema ya Mungu kwa watu duniani yanaonekana hayapo vizuri. Hapo ndipo hasa nabii mwema wa Mungu anapokuja. Na haya yote yanatokea pale ambapo matendo ya wale watu wanaoishi duniani, matendo na tabia za viumbe wanaoishi duniani yamepoteza upatanisho na mbingu. Kwa hiyo yanapopoteza upatanisho na mbingu, maana yake mbingu na ardhi, mbingu na dunia vinakuwa havisomani. Kwa hiyo yale mawimbi yanayotia uhai kwa viumbe wa duniani, yale mawimbi yanayotia uhai kwa watu wa duniani, yale mawimbi yanayotia uhai kwa maumbo mbalimbali ya duniani, yale mawimbi yanakuwa hayasomani. Kwa hiyo unakuta dunia inakuwa haifanyi kazi vile ambavyo inatakiwa kutenda. Sasa nabii wa Mungu anaposhuka, kazi yake ni kuhakikisha mifumo ya utendaji wa duniani inapatanishwa na mifumo ya utendaji wa mbinguni, ili mbingu ya Mungu inapoachilia mionzi ya uhai, inapoachilia mionzi ya uzima, inapoachilia baraka za Mungu kwa watu na viumbe, hizi baraka za Mungu ziweze kuwafikia, mionzi ya uhai iweze kuwafikia, mionzi ya utendaji iweze kuwafikia. Na haya yote yanapotendeka, basi tunasema nabii ameipatanisha dunia na mbingu ya Mungu. Area Christmas ya mwana wa Mungu. Tunaona zipo kazi nyingi za nabii. Hapa tumetaja chache kati ya kazi za nabii wa Mungu ambazo ni nyingi sana. Watu wengi wanadhani kwamba kazi ya nabii wa Mungu ni kutoa mapepo, kazi ya nabii wa Mungu ni kuponya, kazi ya nabii wa Mungu ni kufanya vitu, kutabiri na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuanzia leo anza kuona kwamba kazi ya nabii wa Mungu ni zaidi ya hizo habari za kuponya, kwa sababu nabii wa Mungu anaiponya dunia kwa kuipatanisha na mbingu.
Anawaponya watu kwa kuwarejesha katika kusudio la kuumbwa kwao. Anawaponya watu katika kuwainua na kuwapatanisha na Mungu. Kwa hiyo watu watakapopatanishwa na Mungu, magonjwa hayatakuwa pao tena, mikwamo haitakuwa pao tena. Nabii wa Mungu akishawapatanisha watu na viumbe wote, kuwapatanisha na Mungu, maana yake roho wachafu hawataweza kuwa tena sehemu ya watu, majini hayatakuwa sehemu ya watu tena. Kwa hizi hasa ndizo kazi za nabii wa Mungu kweli ambazo anaziachilia kwa watu na viumbe wote. Mpaka hapo, mwana wa Mungu, nina hakika umejifunza jambo jipya, umejifunza jambo. Inawezekana tayari ulikuwa unajua, lakini umeongeza, umepata nyongeza kutokea kwenye pale unapokuwa unapajua. Kwa nipende nafasi hii, kuchukua nafasi hii kukupongeza tena zaidi na zaidi kwa kujifunza juu ya kazi za nabii wa Mungu, na popote utakapokuwa ukakutana na mtu yoyote anasema mimi ni nabii mwema wa Mungu, basi umpime nabii mwema wa Mungu kwa kazi za Mungu anazozifanya. Kwa tunapokuwa tunaziangalia kazi za Mungu ambazo nabii anazifanya, kupitia kazi hizo Mungu anaweza kujitambulisha petu na kumtambulisha nabii wake petu kupitia kazi anazozifanya. Area Christmas. Area Christmas. Nichukue nafasi hii kukubariki na kukutakia wakati mwema. Baraka za Mungu zitembee pamoja nawe. Popote utakapokuwa, nabii mwema wa Mungu ashukaye kutoka mbinguni kushushwa na Mungu awe pamoja nawe, na kazi za Mungu anazopewa kuzitenda azitende pako na ndani yako na ndani ya familia yako, na ushuhudie matokeo mema makuu, ushuhudie baraka njema, ushuhudie upako na ufunuo, ushuhudie kufunuliwa siri za Mungu na nabii wa Mungu, ushuhudie kupatanishwa na Mungu mwenyewe. Ni katika jina Christ Masihi ninakuinua na kukupatanisha na mbingu na kukupatanisha na yote yaliyo mema, hivyo ambavyo Mungu amekusudia. Heri ya Christ Masihi. Kama una swali, una jambo lolote ungependa kufahamu zaidi, unaweza kucomment au kutuandikia ujumbe kupitia kwenye kundi letu la Saa ya Krismasia au kupitia kwenye eneo la comment katika video yetu hii katika chaneli yetu ya YouTube, nasi tutakuwa pako tukikujibu maswali yako na kila kitu kitaweza kuwa katika mpangilio sahihi. Ninakutakia usiku mwema. Ni mimi Godfrey Msano. Baraka za Mungu zitembee pamoja nawe. Heri ya Krismasia.